Aha, vikao hivyo. Yani always unaona nimefungua bonnet tujue na vikao. So recently nimekuwa nikifanya some research. Nimekutana na teknoloji mbili za mambo ya kusave fuel. Sawa? So moja ya research, apart from sisi kuwa wanaume wa namba A, pia tunafanya some researches. So hii ni moja ya research ambayo tunafanya. So last time nili upload video ya hydrogen generators kwenye mfumo wa engine na kuongezea engine nguvu, kupunguza ulaji wa mafuta na kupunguza ile carbon emission, yani utoaji wa ile taka zinazotoka kwenye magari. So leo nakuja kupresent kitu kingine hichi hapa. Sasa hichi, what it does, hii ni filter, sawa? Filter, sawa. Filter hapa ni mafuta yanatoka kwenye tenki yanakuja kwenye filter yanachujwa, yakishachujwa yanaenda kwenye fuel pump, fuel pump yanapampiwa kuingia kwenye engine. So hii inaitwa fuel catalytic activator. Fuel catalytic activator. So what it does, mafuta yakitoka kwenye hizi tulikuwa tunaitaga fuel free pump. Hizi sasa hivi zinaitwaje? Kwa sababu sasa hivi sioni kama ina free pump. But kwenye magari yetu namba yetu tunaita free pump. So mafuta yakishatoka kwenye free pump inakuja kuingia kwenye hii catalytic fuel activator. Catalytic fuel activator. Sasa hichi kidude ni kama kifilter cha pili. Sawa? Kwamba mafuta yakishatoka hapa kwenye filter ya engine inakuja kwenye hii filter. Hii filter na pipe mbili, na pipe hii ya juu alafu ina pipe nyingine ile kule ya chini. Ile kule ya chini maana inatoka kwenye filter inaingia kwenye hii catalytic activator. Then ikitoka kwenye catalytic activator inakuwa inachujwa inaingia kwenye pipe kwa ajili ya kuwa pump kwenye engine. So three advantages ambazo nimeziona kwa sababu hii ni gari ya mtu na yuko Tanzania na tayari amesha install. So moja ya kazi kubwa hichi kidude kinashusha ulaji wa mafuta. So jamaa niambia alikuwa anapata lita 1 kilomita, according to manual ya gari inampa kwamba itakiwa impe lita 1 kilomita 11. Lakini after kuinstall hii kaniambia sasa hivi lita 1 inaenda kilomita 17. Sawa? Na amefanya testing akiwa amekifunga hichi kifilter, hii activator, na amefanya testing ikiwa hajafunga hichi activator. So that means it's perform very well and very nice. Hiyo cha kwanza. Cha pili, this one is different na kile nilichokileta. Hichi kinakuwa injected kwenye mfumo wa mafuta. What it does, inachuja mafuta na kupunguza zile details ambazo hazihitajiki au zinasababisha uzito kwenye mafuta na ambazo zinasababisha moshi mwingi, and then kinafanya mafuta yaende yakiwa masafi na mepesi tayari kwa kuchomwa kirahisi. Sawa? So ziko za diesel na ziko za petroli. Sawa, na ni tofauti kwa sababu density au ni uzito wa petroli na diesel ni tofauti. So hizi activator ziko za aina mbili, kuna za diesel na kuna za petrol. Sawa? So easy kuinstall, ni rahisi kufunga, tofauti na ile. Ile kidogo ilikuwa inahitaji connection ya umeme alafu then inakuwa connected kwenye mfumo wa hewa. Hii inakuwa connected kwenye mfumo wa mafuta. So kwa wale wenzangu wenye magari ya kisasa, I think this is the best solution for you guys. Wale wenye shida ya ma DPF manini. So hii inapunguza ule moshi ambao unaendaga kuziba kwenye ma DPF na ma system kama hayo. Hii ni mbadala wake. Sawa? So this is the solution. Lakini pia kwa wale watu ambao mnatumia mafuta mengi kwenye generators, kwenye lori, kwenye mavyombo ambayo, kwenye mabasi ambao mnatumia mafuta mengi, hii inaweza ikawa solution kwa sababu inashusha matumizi ya mafuta almost 30% ya mafuta yote ambayo ulikuwa unatumia. So mfumo ndio uko hivyo, na hapa tayari imeshakuwa installed. Nitakuonyesha gari ikiwashwa inavyokuwa. Hapa tayari iko installed. Nitakuwasha gari uone inavyokuwa. It's something good. So wewe niambie unaonaje? Yeah, as you can see hapa iko installed na inafanya kazi. So it's easy, it's fine and it's the best. So wewe niambie wewe unaonaje? Is it the best or is it not the best? Au kama una experience nayo pia share na sisi.